Atukuzwe Yesu Kristo. Wengine kuna marufuku ndani ya koo ya kiwango cha maisha. Ndio maana hata mtoto awe vizuri vipi, mtoto awe vizuri vipi kiakili, kama kuna marufuku ya kutokwenda chuo na uchumi wa familia uko vizuri, akifika tu kiwango cha kwenda chuo, ghafla uchumi wa familia unabadilika. Ule uchumi wa familia unabadilika. Kwa nini unabadilika? Kwa sababu huyu mtu anataka kwenda nje ya mipaka ya koo ya kwetu. Atukuzwe Yesu. Kwa ndani ya familia unashangaa, tulikuwa tunamtumaini huyu kwenda na amefaulu, lakini tumekosa fedha ya kumpeleka. Naanza kujiuliza sasa, inakuwaje? Inakuwaje? Ni marufuku ndani ya nini? Yako, ambayo hiyo marufuku inasimamiwa na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, madhabahu ni sehemu ambayo inatunza sheria za kiungu. Inatunza sheria za kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sehemu ambapo kuna madhabahu, maana ni sehemu ambayo inatunza kila sheria ya miungu ama ya kiungu. Iwepo ni madhabahu ya nuru, iwepo ni madhabahu ya giza. Ndio maana ukikengeuka kwenye ile madhabahu, jinsi ilivyokuagiza, ghafla kuna vitu vinafungika. Atukuzwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Usishangae kwa nini ukiokoka kuna vita vya kifamilia vinainuka. Kuna vita vya kifamilia vinaje?
Inainuka.
Vinainuka. Unasema ni nini tena? Mbona nimemfuata Mungu wa kweli? Hawajui thamani ya huyu Mungu. Ni kwa sababu umeenda kinyume na madhabahu. Sheria ya madhabahu umeenda nayo kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana ukichunguza sana, ukichunguza na watu wengi ambao walifanikiwa alafu wakaokoka, ghafla wanakuwa maskini. Atukuzwe Yesu. Ghafla wanaporomoka. Ukianza kuuliza kwa nini ameshuka? Na wakati amemfuata Mungu wa nini?
Na kweli.
Kwa kweli. Kwa nini ameshuka? Kwa nini ameshuka? Kwa sababu alivyookoka alisahau kitu kimoja. Aliishi kwenye ahadi za Mungu ila kutengeneza madhabahu yenye nguvu ya kupigana na yeye kwenye hali ya mafanikio. Atukuzwe Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6. Hapa tunamwona mtu mmoja anaitwa Gideon. Na huyu Gideon alikuwa na vita ambayo anapambana nayo na watu wa Midiani. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kuisoma yote, lakini nitasoma kwa vipengele, lakini nataka uwe na ufahamu fulani. Alikuwa na vita ambayo anapambana na watu ambao wanaitwa Wamidiani. Amen. Sasa hawa Wamidiani kila wakati Gideon akishindana nao, Gideon anashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitazama Gideon alikuwa endi pasipokuwa na neno la Bwana. Kwa Gideon anaenda kupigana na Midiani huku akiwa na neno la nini? La Bwana. Kwamba Bwana anamwambia nenda, maana nimewaweka mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Maanake Mungu akikwambia nimeweka mikononi mwako, maanake kuna ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Gideon akitoa kwenda kupigana, anashangaa anapigwa. Hello? Anashangaa anafanyaje?
Napigwa.
Anapigwa.
Sasa kuna siku ambayo Gideon alikuwa anatembea, ghafla akamuona malaika amesimama. Akaongea na malaika, malaika akamwambia nenda, maana nimeweka tena mikononi. Gideon akasema, nishaenda mara ya kwanza na ni neno la Bwana lilinituma na nikapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Gideon akamwambia kaa hapa nikuandalie chakula. Amen. Baada ya kuandaa chakula na kumpatia yule malaika, ghafla yule malaika akafunguka. Kitu gani ambacho kinamfanya Gideon kushindwa? Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Mstari wa 12 na kuendelea. Anasema malaika Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa Gideon. Akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote